Kila ndoto mbaya ambazo zimekuandama, ndoto za giza, ndoto za hofu, ndoto za wasiwasi, ndoto za wafu, ndoto za kuzimu ambazo zimeambatana pamoja nawe, naamuru zikuachie kwa jina la Yesu. Ndoto za majoka, kuna mtu unafuatiliwa na ndoto za majoka, kuna mtu unafuatiliwa na ndoto za watu waliokufa, kuna mtu unafuatiliwa na ndoto za kurudi mahali ambapo umetoka. Naamuru kwa jina la Yesu hizo ndoto zikuachie. Kuna mtu unafuatiliwa na ndoto za kukabwa, kuzuiliwa kuomba, kuzuiliwa kufanya huduma yako, kufanya nafasi ya kazi yako. Naamuru mandoto hayo ambayo yamekukamata yakuachie. Kuna mtu umekamatwa na ndoto ya hofu, yani kila unapoota unaota kama unapitia mambo magumu, unapatwa na hofu, unapumua kwa shida. Ninaamuru hilo lango ambalo limekamatwa na shetani nalotumika kukutesa, mandoto mabaya, vitu vya hofu vinavyokuandama, vitisho vya usiku, wasiwasi ya usiku, toka kwa jina la Yesu. Toka, mwachie mtu huyu, toka, mwachie mtu huyu katika jina la Yesu. Ndoto mbaya za kila namna ambazo zimekuandama nazikemea kwa jina la Yesu. Nisaidie kuweka mkono kwenye kichwa chako. Naamuru kwa jina la Yesu, ewe pepo unayemfanya mtu huyu ateseke, ewe uchawi unayemfanya mtu huyu ateseke kwa mandoto mabaya, na yaondoa hayo mandoto mabaya. Toka kila ndoto mbaya, toka kila ndoto mbaya, toka kila ndoto mbaya. Nakemea ndoto mbaya, nakemea kila vitisho, kila ndoto za wasiwasi, kila ndoto za kukupa hofu, ndoto za kunyima amani. Ukishtuka mapigo ya moyo yanaenda mbio, unaota kama unakimbizwa, unaota kama kuna watu wanakuja kukufuatilia, wamekutupia vitu vya kutishia, unaota kama umepoteza vitu vyako vya thamani, umetengwa, unapitia nyakati ngumu uko porini, na kufungua kamba zote. Toka ewe pepo, toka mandoto mabaya, na yaondoa mandoto mabaya, ya kuachia kwa jina la Yesu. Achia ewe ndoto mbaya, toka lango la ndoto mbaya, lango la hofu ya usiku, na kukemea. Toka, mwachie mtu huyu kuanzia wakati huu, achia nafsi yake kuanzia wakati huu, achia wepesi wake, na kufungua, na kufungua ndoto mbaya. Toka roho ya hofu ya usiku, toka hizo ndoto mbaya, zikuachie kuanzia sasa, zikuachie kuanzia sasa. Na yafungua maisha yako, nafungua nuru yako, nafungua wepesi wako, kila hofu ya usiku. Oh my God, toka hofu ya usiku, toka vinyamkela, nyie mnaokuja kukaba majinamizi, toka, toka kwa jina la Yesu. Toka mnayemwotesha mandoto hayo ya kumpa hofu, wasiwasi, kumtumikisha. Kuna mtu anatumikishwa kwa njia ya kichawi, na amuru kwa jina la Yesu, kila anayekutumikisha, anayetumikisha sura yako, anayetumikisha nafsi yako, chapa yako, na amuru moto huko huko popote unapotumikishwa. Natuma moto kwa jina la Yesu, natuma moto kwa jina la Yesu, natuma moto kwa jina la Yesu. Toka roho ya kutumikishwa, toka roho ya kutumikishwa, toka roho ya kutumikishwa, moto kwa jina la Yesu. Ninafumua hizo nguvu za giza, nafumua vitu vya kipepo ambavyo vimekukamata katika jina la Yesu. Nakemea roho ya kutumikishwa, roho ya kutumiwa sura yako, roho ya kutumiwa sura yako, sura yako. Sijui ni nani ambaye sura yako inatumika na nguvu za giza. Nakemea, toka cha sura hiyo, toka cha utambulisho huo katika jina la Yesu. Na kufungua kwenye hofu, na kufungua kwenye mashaka, na kufungua kwenye vitisho. Usiku wa leo unaukamata, na tuma malaika wa kimbingu watakao kutunza, watakao kutendea mema, watakao kulinda. Nami naondoa majini na majinamizi, toka kwa jina la Yesu. Toka mandoto mabaya, toka mandoto mabaya katika jina la Yesu. Ndoto mbaya toka, ndoto mbaya toka, ndoto mbaya toka, mandoto mabaya ya kuachia kwa jina la Yesu. Chomoka ndoto mbaya, toka lango la ndoto mbaya katika jina la Yesu na kufungua. Pokea neema kufunguliwa, pokea neema kuwekwa huru katika majira haya. Nguvu ya Mungu na ikufungue kila hofu, kila ndoto mbaya zisiwe kwako, kila roho ya giza ambayo imekukamata. Umeota ndoto mbaya, unasikia mapigo ya moyo yanaenda mbio, unasikia moyo wako umechoka, unasikia unaogopa. Na kemea ndoto hiyo isitimie, na ifanya ndoto hiyo ipotee kwa jina la Yesu, isitimie kwenye maisha yako. Na ifuta ndoto hiyo, futa pamoja nami hizo ndoto mbaya, futa kila mpango wa giza ambao umeuota usitimie, uyeyushe, uharibu kwa jina la Yesu. Haribu hizo nguvu za giza, haribu hiyo hofu, haribu hiyo mipango ya shetani. Tunafukuza, tunaharibu, tunawafarakanisha wao kwa wao katika jina la Yesu. Kila mpango wote wa shetani lisiwepo hata jambo moja litakaotimia, bali mpango wa Mungu ukatimie juu ya maisha yako. Pokea neema na ulinzi wa usiku wa leo. Mungu akutunze, Mungu akutendee mema. Usiogope, neema ya Bwana iko pamoja nawe. Naitwa mwombezi Pastor Godwin Ndelwa ambaye nimeomba pamoja na wewe. Naamini maombi haya yamekuwa dawa na tiba kwako. Usiogope. Rudia rudia maombi haya, ombea na Mungu atakupa amani ya ajabu, na hakuna jambo baya litakalokupata kwa kuwa Mungu yuko pamoja na wewe. Unatamani kuendelea kupokea vipindi vya kiroho? Karibu kwa namba inaonekana kwenye skrini yako iliyoandikwa WhatsApp. Utapata maombi zaidi na vipindi vizuri vya kiroho. Mungu wa mbinguni akubariki, usiogope. Neema ya Bwana iko pamoja na wewe. Usiache kusubscribe na kunifollow na kushare kwa watu wengine ili watu waweze kubarikiwa zaidi. Barikiwe.
Uwe na wakati mzuri.